Lakini Christine amefika wakati hata vyombo hawezi osha, hata chochote kwa hii nyumba, hata kupika hawezi fanya chochote. Yaani akiingia, anaingia tu, anatoka.
Oh.
Akitoka, anapotea, anarudi baada ya siku 2.
Mhm.
Na akirudi ukimuongelesha kama mama, huu mtoto asikii. Hakuna msamaha ambaye anapewa huyu msichana.
Mm.
Mahali penye amefika, arudi tu kwenye alikuwa. Arudi kwa huyo mwenye alikuwa naye, mwenye amempea mimba. Purity alikuwa ameenda wapi? Kazi. Ukabaki usiku na bwana yake. Huko ndio unaenda. Toka, toka, toka. Sema enda.
But that girl deserves it. Unajua mi bado sikuwa nimeheal.
Mm.
Unakumbuka ile day yenye nilikuwa nimekosana na bwanangu?
Mm.
Hiyo siku nilikuwa nimetoka matanga. Matanga. Sikukuwa nimeheal matanga ya watu wa kwetu. So like sikuwa nimeheal. Kufika hivi, we pia mi bwanangu nimepata hapo wameshafanya vituko na side chick. So mi bado sija heal, sikuwa nimeheal. Alafu bado nasikia story za Christine. Like side kid. Hadi niko na huyu kid mwingine niko na yeye. But sasa huyu, si nilikuwa niko na watoto wawili.
Mhm. Mga. Mm.
So niko na wangu, alafu huyu mwingine. Huyu mwingine ni wa sister yangu mdogo. Alizaa ka bado hajamaliza shule. So mimi kama sister yake vile nampenda hivyo, nikaamua wacha nikae na huyu mtoto amalize shule kwanza, then nitampea mtoto.
Mhm.
So 1 week ni mingi.
Mm.
1 week ni mingi.
Mingi.
Angepata 1 minute.
Mm.
1 week ni mingi.
Eh.
Unakaaje na mala? Ai, acha nichunge mdomo yangu. Unakaaje na mtu kama Christine? Christine atakuja hata kumvunjia. By the way, huyo rafiki yake ako na ndoa? Nilijua mimba ni ya Hovik, si Ras. Ras ni msee fiti sana. Na huyo Hovik kwanza ako na ndoa na anatafuta nini na Christine?
Kwa hivyo ni
We should now meet that Hovik. Anafaa apewe msomo huyo boy. Na sasa yeye ndio atafute pesa that 20,000 ya kutafutia Christine nyumba. Mimi I don't have money. Nimenawa mikono kusaidia Christine. No, sina pesa. Alafu story ya kutoa mimba. Nani? Nani akubali Christine atoe mimba? Vile alikuwa na si alienda kupanua miguu, si ndio? Vile alienda kupanua miguu, basi sasa apanue hiyo miguu akienda kuzaa. Hiyo miguu ndio itazalisha.
Touch me, don't you dare touch me.
Ati, don't touch me. Who are you? Who do you think you are? Ati, don't touch you. Excuse me. Umefanya blunder na bado unasema tusikushike. Who are you?
Jumping up and down like a headless chicken here.
So you want me to jump? Okay, now I'm jumping well. I'm jumping. Hovik.
You expect me to sit down?
Who the hell are you? Who the hell are you?
You expect me to sit down?
Who the hell are you? Can you even buy me? Can you even buy me clothes?
Sawa sawa. So I'm talking to you.
Kwanza ume
No, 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 don't touch me. Don't touch me, please.
Don't touch me nini? Kwanza umetoka kucheza mpira hadi unapeana watu mipira tu.
Utaniambukiza. Utaniambukiza, utaniambukiza.
bro.
Wewe pia unataka. Oh,
Si uko na gharama imekungoja.
keep it to yourself.
20,000.
Man, tell this lady I've got money.
Unaenda kumlipia nyumba, unaenda wewe ndio utamsaidia mpaka azae.
Look.
Christine atoi mimba anazaa na utasimamia bills zote za OC.
Bro.
Okay guys, karibuni tena. Tulikuwa tumekuwa Lovik na nasikia ako chini, kwa almost kufika. Na si ati ajui hapa, anajua hii place, anajua hii place yangu. So obvious nitakaa mtu mpaka kwa nyumba. So guys, manze, keep subscribing. Tashukuru sana kwa wenye wamesub, yani wenye wanawatch video kwa mara ya kwanza na wakapendezwa na wakasub. Na returning viewers pia tunawashukuru sana kwa come na kusubscribe pia. Thank you so much kwa wenye pia wana share our videos. Thank you manze. Go road to 20K. 20K naomba ifike before the end of this year, then tuta aim 50K hapo. So manze, acha tungoje afike. Ametucall akisema na kwa gate. But niko sure ashafika. Yeah. Usikae kuboeka sana. Hovik ako almost.
Mimi wewe tu nimengoja.
Yes.
Lakini
Karibu, karibu.
Ah, Raf.
Mr. Ovik. Fiti.
Niaje bana?
Poa sana.
Mambo?
Eh, acha mimi sika. Okay. Karibu tu kae tu chini.
Oh, nitulie tu hapa.
Eh.
Right, thank you.
Leo tumekuja hapa tumekungoja bro, sijui shida iko wapi. Ngoja sana hapa hivi na tuko na mgeni.
Azai ni mashughuli tu ndio ziko mob.
Mashughuli.
Lakini finally I'm here.
Ya, uzuri hata kama umekuja late but angalau umefika.
Yeah.
So manze bro, pole sana kwa kusumbua, najua haukuwa na expect nikuite hapa siku ya leo. Niko na mgeni hapa.
Yeah.
Niko sure humjui. Yeah, she's sijui kama unajua cousin ya Christine ndio huyu sasa. Huyu ndio cousin ya Christine.
Cousin ya Christine.
Na tusha meet naye, nilienda nikamwona Christine kwake. Na pia hakufeel poa after kusikia story ya Christine. So yeye ndo atakueleza.
Story gani ya Christine? What are you talking about?
Hebu ngoja kiasi. Huyu ndio Hovik.
Yeah, huyu ndo Ovik.
Hey, na ndio amekaa next to me hivi. Aki ungejua siri zenye niko nazo. Hebu kasimame pale. Sitaki mtu kukaa na mimi mwenye anakaa hivyo. Kasimame pale. Kasimame pale. Haya.
What is this?
Tulia ni cool, cool, cool.
Kai.
What is going on?
Sikiza,
What's going on here?
unajua ni mahasira ako nazo.
Hey.
Hasira za nini?
Si juu hiyo cousin yake.
Akasimame pale. Akasimame pale. Hebu kuja kiasi, kuja tu kiasi.
Ah, kindly young lady, don't touch me. Don't you dare touch me.
Ati, don't touch me. Who are you? Who do you think you are? Ati don't touch you. Excuse me. Umefanya blunder na bado unasema tusikushike. Who are you?
Raf, what's going on?
Who are you? I'm asking you, who are you? Ati tusimshike. Raf.
Tulia, tulia.
Tusimshike nini?
Tulia, tulia tu.
Eish.
Ndiye ameingia.
Unajua blunder umefanya? Mimi sasa ndio kuzo ya Christine.
Raf.
Leo umepatana na yeye. Unaulizenga kuzo ya Christine? Ni mimi.
Raf.
Sasa wewe utajua watu wa kwetu. Utajua wazimu za kwetu wewe. Who do you think you are? Ati? Ha.
Okay, tumsikize tu kwanza Ovik aongee.
No.
Hey.
Really, do you expect me to reason with someone who is jumping up and down like a headless chicken here?
So you want me to jump? Okay, now I'm jumping well. I'm jumping. Hovik.
You expect me to sit down?
Who the hell are you? Who the hell are you?
You expect me to sit down?
Who the hell are you? Can you even buy me? Can you even buy me clothes?
You're not serious with life, bro.
Unaweza nibuy hata look wewe?
You're not serious with life.
Aki wallahi kumbe una wallahi una kamang'aa.
You mean this is what hii ndio kenye umeenda kuniletea eti sasa?
Huyu ni mang'aa huyu.
Bro, alitaka kuona.
Hii ndio kuniona.
Alitaka kuona kijana mwenye alikuwa na Chris.
And then after that
Hey.
Ndio, so I didn't expect this manze.
Yala.
Hata mimi sikuwa na expect hata mtaongea, ajua kitu anataka kujua, anataka kujua ukweli.
ulikuwa una expect nini? Sasa unataka tuongee hivi?
Ati hivi.
Is this the kind of talk that you wanted us to have?
Na nini hivi? Alafu Raf, why are you even explaining yourself? Na anajua kenye amefanya. Nikuulize.
Ah, excuse me, young lady, do not even dare touch me.
No, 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 no. Even if I'm a young lady, old lady, mi nataka unijibu maswali yangu mangapi?
What?
Matatu.
Go ahead. One, uh-huh.
We ni nani kwa Christine kwanza?
Excuse me.
We ni nani kwa Christine?
So mi ni nani kwa Christine? Do you even...
Number 2, uko na familia bro?
Sasa basi kama hutaki nijibu si ujiulize basi. Why are you asking if you don't want me to answer? What's the meaning?
Uko na familia? Uko na familia?
Unauliza ama unasema?
Una familia?
Is that a statement or a question?
Is a question.
It's a question.
I'm asking.
Well, it's a yes, I do have a family. In fact, a very beautiful family. One happy family. Listen to me.
Number 3.
I'm answering your questions. Eh?
Ha.
In fact, I have one happy family before your so-called cousin came in, right?
Here, this man is playing. I lose my mind. Hey.
So talking about family, then you... Nyinyi hapa ndio mnaniletea mikosi sasa.
Alafu bro, usini point. Usini point. Number 3. Na nataka uniambie ukweli mtupu. Sema ukweli. Ulipea Christine mimba?
And what if it's a yes? What are you going to do?
Oh, really?
Are you going to attack me?
Sure. So you gave Christine.
Or are you going to scream out loud so that the whole world can hear you?
So you're the one who gave that thing to Christine, right?
What if it's a yes? Because actually you're not behaving like one I can reason.
Raf, si ungeniambia mapema?
Hey, sasa si unaona Christine mwenyewe alisema ni ya huyu.
Mimi aki ungeniambia ukweli ubuda hataruka. Yeye ameisema ukweli eh? Ni yeye. Alafu you are proud. Na kwanza unanipoint, acha nikuambie. Mimi ni mali ya mtu na huniwezi. You cannot even manage me. Hauwezi hata nipeleka salon kunishuka. So never point me. Point of correction.
And that person anasema kuna mali.
Silly.
You call yourself a wealth. I'm sorry. You're wrong.
Yes, yes, of course I am.
Where's your mali?
Mimi si mang'aa kama wewe. Unapea kazini yangu mimba alafu unaongea hapa. Hiyo ni stupidity bro, na mimi nitakulima. I don't joke.
Raf, please get this stuff off me.
I don't joke with men bana.
Raf, get this filthy person off me.
Mimi nitalima huyu haya.
I mean, what is this?
Tulia, tulia, tulia. Kaa tu chini at least tuweze kusolve.
Sioka. Homboranga si. Habone ngahari.
Kaa
Chohutama konje
Raf,
kaa tu chini, kaa tu chini.
vayanange. Singwa.
mkimalizana utaniita.
Bro, mimi
No. Like, I can't sit here and no way. This can't happen.
Burera, burera.
Even Christine herself can't shout at me in this manner.
Nyamaza. Haya. Hey.
All right?
Takutia kizunguzungu mimi.
okay, bro, huyu ndo kazi. Na chenye unaona hapa ndio sisi pia tuliona wakati kazi akisema ukweli.
Kwa sasa sifai kukaa na yeye, nakaa na yeye nini? Ah.
Fine. Enda ukae hata nje kwa balcony simama.
Chenye unaona hapa ndio sisi pia tuliona wakati Christine alisema ukweli kwamba ako mimba. Unaona? So na hiyo inaweza elewa chenye una feel, but ako hapa tu kujua ukweli.
No. Is this the right way kujua ukweli?
Na okay, siwezi jua.
Personally, wewe kama Raf,
Okay,
Sasa
wewe kama Raf, is this the
kwangu mimi
wewe hawasikia.
right way kujua ukweli?
So wewe unapeana mimba ati ndio tusiseme ukweli, ati tusikucorrect.
I'm talking to Raf, I'm not talking to you. I'm talking to Raf.
We will correct you.
Are you Raf? Raf, kindly, I'm talking to you, not this.
Na kama unataka kunipiga, toa vest, toa hiyo t-shirt yako tupigane hapa saa hii.
I don't think if I have time for this, all right?
Wewe ni nani?
I don't think if I have time for this. I really don't have time for this, all right?
Hu ni nani huyu? Hu ni nani?
I don't have time for this. Sawa sawa. So I'm talking to No, don't touch me.
Kwanza
Don't touch me, please.
don't touch me nini? Kwanza umetoka kucheza mpira, una hadi unapeana watu mipira tu.
Utaniambukiza. Utaniambukiza, utaniambukiza.
bro,
Wewe pia unataka.
Sitaki.
Well, if you want, I can give you as well.
Wewe, ai, walai, walai, heri nikufe. Wewe. Hey, afadhali basi niishi bila hata kuoleka kama ni wewe. Afadhali niishi bila kuoleka kama ni wewe mbuda. Allah, who are you?
Do you even listen to yourself?
At lafu hutaki correction. I'm listening to myself.
What correction are you talking? Raf, Raf, sina mtu wa kuongea naye kindly. Call someone you can talk.
Wewe,
No, don't.
tukwa
bibi yako anajua hii story kwanza. Bibi yake anajua hii story. Bibi yako anajua hii story.
bibi yake anajua, hata walikosana bibi yake, but wali sijui bro, kwanza kunaenda aje kati yako na Purity?
So, now I get. Bwanangu pia alinicheat hivi. Now I get. Nishajua wanaume. Now I'm getting it.
Listen to her.
Now I'm getting it.
Cheki, if actually you called me here to reason, then I want to see who I'm supposed to reason with.
Hakuna story za kureason, umeshapea mtu mimba. Hakuna story ya kureason.
All right?
Why are we reasoning? Mbona tu reason na ushapachikana msichana wenyewe mimba? Wewe kwanza wewe ni nani wewe unatuambia ati tu reason?
Raf, I won't be held responsible for what I might do.
Chill, chill.
All right?
Ni chill nini Raf? Raf si kitu ya kuchill.
Sasa
Uko na familia hadi hauna huruma na watoto wako.
tutaelewa aje kama tutasolve maneno na kelele? Si at least to cool down.
Sweet tuta, sweet tuta.
Huh?
Look, I can't solve anything with her, right?
Bro, muelewe tu ni kelele.
Like, I'm not that kind of a person. No, no way.
Unaona machungu yako nayo, unajua bado hujajua chenye Christine anapitia sasa hivi.
Raf, do you think mimi sina machungu?
Uko na machungu gani bro?
You are talking about machungu. Do you think I don't have those machungu?
Machungu gani bro?
I have a family, Raf, to take care of.
Uko na family Purity?
I have a family.
Kwanza sikia buda, uko na
Don't you dare touch me. Don't.
sawa, but uko na gharama imekungoja 20,000.
No. No, shh. Keep it to yourself. Man, tell this lady I've got money.
Unaenda kumlipia nyumba, unaenda wewe ndio utamsaidia mpaka azae.
Look,
Christine atoi mimba anazaa, na utasimamia bills zote za OC.
bro.
Maternity bills zote ni wewe unasimamia.
Ambia udem Niko na bouncing baby girl.
So wa Christine ni nini?
Sawa. So kuniambia ati maternity sijui bills za nini sijui hizo hazinishtui, man.
Hey, who are you? You
So uko ready ku take responsibilities ya Christine?
Like, not responsibility ya Christine, responsibility ya mtoto if the results will be positive. Because just like I told you before, we'll have to examine.
Na
Naget, lazima tutakuwa na DNA, and once the result is positive, I will step up as a man.
nileta makizungu za shilingi 2 hapa kuja kujisumbua hapa, kizungu ya shilingi 2.
I will step up as a man and take responsibility and make sure that my child atagrow akijua kuna mzazi somewhere, alright? Akijua kuna baba, alright? So kuniambia hapa ati yo sijui maternity, yo sijui, what the hell is that?
Ni wewe unalipia. Ni wewe unalipia.
Lakini bro,
And that doesn't mean, look, I can even decide, fine, naweza amua niwasaidie wote kwao because it's like she's really desperate, she wants my help, alright?
Hey. Ni wewe unalipia. Ah.
Naweza amua, yes, I can decide and help the whole of their
Ni wewe unalipia.
bro, si ati mambo na kulipa kila kitu.
extended family. Z, look, anarukaruka maternity sijui nini sijui nini.
But saizi Christine, saizi no, saizi yeye unajua chenye anapitia, mimi naelewa, wewe ndo bado hujaelewa.
No.
Niliyasikia na naona.
Kitu iko bro, Christine saizi chenye anapitia ni shida.
Exactly.
Na kwanza wewe unakaa una pesa wewe na shuku.
So
Juzi amefukuzwa na mamake. Ja hiyo story ya mimba, akaambiwa aende kwa mwenye amempea.
exactly. Kila mahali Christine anaenda ni mashida.
Hey.
That lady is facing troubles in each and every corner of this world, all right?
Yeah, then tunataka
And it was only in my roof, under my roof.
Nikuulize.
That is the only place Christine felt at home.
Okay, Christine ashai kuambia miaka yake.
Christine felt that
Christine ashai kuambia miaka yake.
we, mi sitaki kuongea na huyu dem.
Christine ashai kuambia miaka yake. So kwa hivyo
Oh, ukimaliza kuongea uniambie.
tunafikisha statement. Tunafikisha statement. Hii kesi lazima iende mbele. Hii kesi inaenda mbele. Ucheke, ulie, statement inaenda mbele. Juu Christine hajafika miaka ya kuanza kupachikwa mimba.
Umemaliza?
Kwani ulikuwa unatakaje?
Are you done?
Ulikuwa unatakaje?
Okay, go ahead. Ukimaliza uniambie because I can't reason with this noisy hornbill.
Oh, noisy. Na vile umekuja hapa na kizungu za peni mbili. Ati noisy. Excuse me. Look at you. Ona vitu wenye unavaa.
unajua, acha niwaambie. Hatujakuja hapa kupigania kelele.
But that's what she's doing, man.
Tumekuja hapa at least kusolve maneno.
Mimi sijashautia msee.
Hakuna hapa mambo ya kukua calmness.
Like, okay.
Story kama hii inauma.
We hata ulienda hata shule, please,
Najua na
Ingekuwa ni mtoto wake, hata angekuwa ameshamfunga.
come on. We alienda hata shule kweli? Like, do you even have some respect for yourselves? Like, unajiheshimu kweli?
bro, kitu yenye iko, tuko ona tuko hapa hivi kuangalia mambo na Christine.
Sina jeshi mkono nunana. Haya.
Tuko hapa kuangalia mambo na Christine.
If only I knew you had this mad person in your house, trust me, I couldn't have come here. If I had a clue of what you really have with you, bro, I couldn't have come here.
Hey. Hey. Ewe. Ewe.
I am a person with my own principles, right?
Ewe. Hey.
Nakuelewa bro.
Even Christine mwenyewe uliona venye tuna reason na Christine. So who the hell is this?
Otemanga. Vayanange. Nakuhuya.
So iko hivi.
Nakuhuya.
Iko hivi. Eh? I think I'll come some other time, ama tutaongea ile time yenye.
Samantha time ni nini? Wakati ni sasa. Wakati ni sasa.
Wakati wa kufanya?
Itikia. Nataka unijibu. Unalipia gharama ama unasemaje mheshimiwa?
Ati nalipia gharama nini?
Haya. Yaani kwani wewe bibi yako huku msimamia gharama za kuzama?
My family is well off financially. Like, they are getting everything that they need. So what are you talking about exactly?
Sasa sikiliza Hovik. Na naomba unisikize kwa makini. Christine, pesa za kuenda hospitali ni wewe unasimamia bills.
That's not a problem.
Nguo za mtoto ni wewe utasimamia plus na pampers. Buda boss.
Excuse me. Let me correct you, right? Acha nikucorrect. The child that Christine is having, the pregnancy, is not proven yet whether it's mine or not.
Sawa sawa, young lady.
Kwani wewe ukienda kwani wewe huyo sasa ananichekesha.
Listen, let me tell you. Raf, what is this? What is this?
Wewe ukienda kulala na yeye huku unajua ni Christine, huku unajua ni Christine.
Tulikuwa na wewe nikilala naye. Tulikuwa na wewe nikilala naye.
Christine hawezi kosa kujua mwenye alilala na yeye ni wewe.
Tulikuwa na yeye. Ndio nakuuliza, tulikuwa na yeye.
Acha kupinga, ni wewe.
Ulikuwa na sisi tukilala naye?
Hiyo si siri, ni wewe. Kwani tunaongea nini hapa? Ni wewe.
Wow.
Na ukiendelea kukataa mimi nitakukatakatanisha bro.
Wala.
Sichezangi. Acha vile unaendanga kucheza midfielder huko kwa grau. Mimi nitakucherenga.
Check, bro. I think I can't say anything with this lady, right?
Okay, umeamuaje?
Because hakuna kenye anaongea ina make sense.
Okay, umeamuaje?
Tangu anze kushout kwa hii nyumba.
Sawa. Wacha ni reduce my voice. Umeamuaje?
Tangu anze kushout kwa hii nyumba, umesikia kitu ina make sense kutoka kwake?
Umeamuaje?
Just be honest.
Nataka tu tukue cool, si wote.
I'm cool already.
Nataka tu you are cool, eh?
Like mimi nikipanda temperature hakuna mwenye ata manage.
Nataka tu ukue cool. Nataka tu
No, mimi nikipanda yangu hakuna mwenye ata manage. That's why namhurumia tu.
okay.
Look, I'm sympathizing with her.
Ni sawa. Okay, wacha akuwe cool, eh? Tunataka tu tujue, bro, uko ready. Umesema lazima mtoto akuwe proven kwanza kama ni wako, si ndio? But kwa sasa, ngoja, kwa sasa huyu msichana anapitia shida. Sasa ako kwa rafiki yake.
So, what am I supposed to do, Raf?
Ngoja, ako kwa rafiki yake na amepewa only one week.
Yes.
No.
Mm-hmm.
Ana place ingine pa kwenda.
Yes. Uh-huh.
Wewe kama wewe na bado wewe pia unashuku kama mtoto ni wako ama si wako. Mbona at least umtafute place akaekae, unaona? Si kwako. Unaweza mtafutia, unaweza msaidia hata huyu mama na kurentisha nyumba. Hata kama ni ya mabati.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Huyu msichana akaekae pale. Unaona?
Mm-hmm.
Umhudumie. Mtoto hata anaweza fanyiwa DNA hata kabla azaliwe. Tujue kama si wako ujitenge na mapema. Unaona? Kama ni wa yule ex wake ashughulike.
So the thing is, like, you want me to help this lady. Like, you want me to help Christine.
Yeah, anapitia shida. Anapitia shida.
That is all you want from me. And you are asking me this because you know I'm capable, right?
Unaweza, sio uwezi.
Exactly.
Unaona?
Exactly. I hope umesikia hiyo. So siwezi, naweza. I'm well off financially.
Na hii news.
So I can like
Na nimekukataza bro.
anyway.
Acha kunifanyia hivi.
Well, tumeagree hakuna kushout, hakuna kushout. Tell her, tell her. Tumeagree hakuna kushout.
Utamuelewa ni hivyo ndo ako hivyo.
So, no, mi sitaki kumwelewa. Nimejaribu kumwelewa na sasa sitaki, like, ananibo, right?
Kwani tunaelewa nini hapa lakini Raf tunaelewa nini
She's pissing me off. She's pissing me off, right?
Sasa
hapa?
You're shouting. Respect yourself.
I should because wewe ni mang'aa.
Have some respect for yourself. Nye mimi ni mang'aa lakini we hadi sijui hata nikukuta na hata nikuwe na lipo wewe.
Wewe ni mang'aa.
Kuna watu wengine wenye hadi ni nini.
Mbona unapeana wasichana wenyewe mimba? Utakufa.
Wow.
Utapewa ukide. Aya.
Wow. Takufa. So you are advising me, you are here advising me, eh?
Utakufa. Mimi nakwambia for free, utakufa.
At least hata nikikufa, everything is there for my family. I have a family, I have kids.
So, because you have a family utakufa.
One with your cousin.
Unataka ukufe?
Damu yangu iko kwa familia yenu. I have enough money to take care of them.
So unaona, kumaanisha ni wewe ulimpea mimba, damu iko kwa familia yetu.
So all these, you can shout, unaweza hang kwa roof, unaweza ruka pale chini.
Nice one, ni wewe. Ni wewe.
I don't give a damn, alright?
Na sasa ushajua damu ni yetu.
So kindly mpe microphone aende ya nini, aende aseme.
Sasa mbona uende ukapime? Mbona enda kapimwe?
No, I'm telling that is what you want to hear, right?
Mbona enda kapimwe na ushajua damu ni yetu?
Niko na mtoi kwenu.
Aya.
Happy now. And my child is going to
Muone vile.
be educated. My child is going to get everything that he or she will want, right? In fact, usishangae mtoto wangu kuja na kuwa tajiri kukuliko. Look at yourself here. Very soon, right?
Mimi umeona nyumba yangu? Rafu yeye anajua penye mimi hata naishi.
You are shouting, you are shouting.
Anajua nyumba yangu? Ajui.
Exactly, mbona basi asichukue kazini yake? Anatubragia hapa na kazini yake anateseka. Why?
Kazini
Why? The cousin is Ai, bro, the cousin anateseka up and there every now ana malipo kutulia and she's here bragging.
yangu ni wewe uliharibu maisha yake. Wacha kaeka na ule rafiki yangu ndio ajue life. Acha ajue life. Ai.
ako na reason yake mbona anataka hivyo.
Niko na reason yangu. So sitaki kuingilia.
So am I not entitled to reasons now?
Wewe pia, wewe unajua wewe ndio ulianza na Christine.
Bro, mimi ndio roof yangu ndio ilikuwa ya kwanza kuoffer help kwa
Ulieka ndio hivyo, but
Aki,
Christine.
kabla hiyo mess,
Where was she?
you have the guts, eh?
Where was the family?
kabla
Where were the cousins? Where were the
Ovi.
hiyo swali, ngoja bro,
parents? Where were the grandparents when
Ovi.
ngoja.
Christine wanted help?
No, ngoja.
You have the guts.
Hiyo swali unafaa uulize Christine. Christine tuliuliza Christine hilo swali.
No, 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 no. Christine didn't shout at me.
Sasa acha nikwambie leo.
Ngoja.
Christine didn't shout at me.
Ngoja.
Ulipatia wrong number mimba.
Skiza.
Sikia.
Christine didn't shout at me.
Sikia.
Ujui watu wa kwao.
No, no. Roof yangu ndio ilipea Christine msaada.
Ndio kina sisi.
Hilo swali uulize Christine.
Where were they? No, where were they? Where were they akina sisi?
Na huyu kwanza hajapatana na mamangu huyu.
Where were they?
Huyu ataona moto.
Where were they when Christine was loitering around when there was no one to help her? Where were they? And now here they are.
So,
Now that Christine is pregnant, now that Christine is pregnant, ndio sasa wanakuja ku on Christine like they want to shout as if they who does that,
Christine hakuambia. Christine hakuambia. So makosa hizi kwa yawa. No bro. Tuiko. Hilo swali tuliuliza
Si
man?
Christine, mbona?
ungemwacha basi akae hivyo, mbona ulimpea mimba? Si ungemwacha akae hivyo? Bado angepata mwanaume mwingine atakushinda wewe.
But
Tena mtanashati anaye mali, si kama wewe maskini.
maskini, and I have a family. I have a kid. I'm providing everything.
Nani alikwambia mwenye ako na familia ni tajiri?
I am providing everything for my family.
And that's not richness.
And that is why I had extra to help your cousin.
Richness is loving them, not going around kupachika watu mimba.
You don't know what you are talking about.
Richness is loving them.
You don't know what you are talking about.
Not just having kids, but loving them and loving your wife.
You don't know what you don't know what you are talking about.
Not roaming around just kupachika pachikana.
Exactly. Tell this woman I love my family. I love my family, right? I have a family.
Unachema
Yeah, I know.
I provide everything.
vichochoro kwenda tu kwa wanaume wanawake tu.
I provide everything for my family, all right? I have cousins, I have brothers too, all right?
Mimi hata sijui nini tunaongelea hapa.
Hakuna siku watoto wangu ama mke wangu atatoka nje aende atangaze nje kwingine eti oh, sijui mke wangu, mume wangu siku hizi hivi na hivi na hivi atusaidii, wewe nisaidie, nisaidie. No. I'm trying everything I can.
Na bado unabonga chafu.
I'm trying everything I can to provide everything.
Na bado unaongea chafu. You are still talking nonsense.
Unaona? And that is why I had extra. Sawa sawa, I had extra. Nika hiyo extra cousin yake akuja kufanya nini? Kutumia. Unaget? So me, I'm well off, bro. I'm well off. Sawa sawa, I'm well off. Like the only worry that I have right now is to maintain my family.
Okay. Tumalize hii kitu Raf. Raf, tumalize hii story.
That's, my friend, that's the only worry that I have right now.
Tumalize hii story.
Financial worries, no.
Okay, so tufanye aje?
Tumalize hii story.
Okay, tumalize story. Tufanye aje? Nikiona Christine nimwambie nini sasa? Manake mimi najua place Christine hapo.
Ukiona Christine, mwambie that
Unampenda? Tumwambie?
Raf naongea na umeuliza nani swali?
Anampenda?
Umeuliza nani swali?
Anakuuliza swali pia.
Unampenda?
We umeuliza.
Nimekuuliza unampenda?
Nimekuuliza wewe, umeuliza nani swali?
Unampenda? Unampenda? Nimekuuliza unampenda?
Sawa, sitampendi, anampenda.
Unampenda?
Sitampendi. Hawezi mpea mimba hivyo na kama mpendi. Unaona? So bro, tuambie, tuendelee.
Rafa, kwanza let me correct you.
Nikimwona nimwambie nini?
I love my wife.
Yeah, okay, you love your wife.
Sawa.
Kumaanisha sasa Christine naye, how about
I love my wife. No, hiyo swali jiwekee. You can answer that on your own when you are free, all right? When you have enough time to chambua everything.
Ona, kumaliza hii story ni kama umeitikia majukumu, tunamaliza story.
Sawa.
ako sawa, ako sawa ameitikia.
Mi hiyo tu ndo nataka. Juu hatateseka na kuna mtu mwenye alifanya hiyo story hapa.
Bro, are we good?
Good with what?
Umesikiza, si umesema utatake responsibility.
Si wewe ndio ulipeana mbegu? Wewe ndio ulipeana mbegu?
Ni hii ndio nilipea bwana.
Sasa mimi wewe shida.
No, I'm just asking to confirm. Maybe niko tipsy, maybe niko maji.
Hey.
Like maybe niko kwa dream or something because naona nikaa I'm in a very weird situation.
Si huyu.
So I'm asking you.
Oh my goodness.
Hii ndio nilipea ball.
No.
Good then.
Si huyu.
Exactly.
So huyu ako hapa masira ya kazini yake.
That's the point.
Unaona?
That's the point.
Nikuulize.
Sasa mimi kitu nataka tu tumalizane.
Nikuulize. Na mimi nimekuuliza.
Mimi okay.
That's the point.
Bro, mbona unaepa swali zangu?
Okay. Okay, uliza swali.
Why are you dodging my questions?
Ahepi.
You are dodging my questions.
Uliza swali.
Shale.
Uliza, uliza, uliza.
Na mi nakuuliza, she's here for her cousin, right?
Yeah.
Sijui hata watoto wangu sijui kama
Alikuwa wapi cousin yake akiteseka?
Hilo so, okay, mimi ndio vile nimekwambia Christine aliogopa kuja kuambia watu
wametoka shule. Sasa simu iko wapi?
No, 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 no.
kwamba amecheat. Sikiza, si alitoka kwa ex wake kama amecheat. Aliogopa kuja huku juu alikuwa ameshaharibu kule.
So Christine ni nani?
Oh, huyu hata ni gold digger.
Akaona Purity,
Huyu ni gold digger.
Chris, my dear, nakuaje gold digger na mimi mwenyewe ndio gold?
akaona Purity ndio good friend, ataweza kuitetea. Unaona?
Mi ndio gold, nakuaje gold digger tena?
Tajuaje?
Come on, have time and reason with yourself. Yes. Uh-huh.
Sasa kitu iko bro, mimi kitu nataka tu solve hii issue mara moja. Christine, place yako nikimwona ni mshow aje.
Cheki, I'm a human being. And my wife is a human being too.
Yeah.
Alright?
Human being.
Wow.
At least tuna reason. We are human beings.
So, unacheki hadi Christine kukam kwangu ilikuwa ni through my wife. Una get? And bro, I can tell you right now that I can't offer even a single penny, eh, without the consent of my wife.
Sio mingo na Rafu nasikiza huu boy. Huyu si mwanaume, huyu ni boy. Beberu. Beberu.
Like, I don't want anything to happen behind my wife. Like, hizo ndo vitu zita complicate everything. You remember we were good and then all of a sudden Christine akakuja hapa tena and then boom, akasema hizo vitu zenye alisema. Kila kitu kikapasuka tena. So like staki mama tena anze zile stories za like, so bado something has been going on behind me, unaona?
Yeah, mwambii.
Exactly.
Nakuelewa.
So talking about helping Christine, maybe mke wangu ndiye amsaidie.
So wewe utaenda uongee na mke wako kwanza.
Kwani mke wake, niulize, mke wake ndiye alihanyahanya kwenda kutafutana?
Yeah.
Sasa mke wake unajua saizi bado hawako sawa vile. Si amerudi home? Rudi, si amerudi home? Si ako home? Sasa unajua haezi fanya, haezi mess asaidie, ona, haezi mess asaidie Christine kabla hajaambia bibi yake.
Toa miwani uone bro.
Bibi yake tena akijua atafikiria vingine. Unaona? So mimi naona Ovik ako sawa. Kwanza consult.
Eh?
A consult kwanza before.
Sasa Raf tena Hovik ako sawa?
No, amekubali ku take responsibilities.
Oh, yeah.
Amekubali.
Eh? Then
But obviously lazima aambie bibi yake iko hivi na hivi na hivi, naenda.
kwanza mshahara ya Hovik ya kwanza inaenda kwa Christine. Mshahara ya Hovik ya kwanza inaenda kwa Christine. Na kwanza mimi kabla Hovik, kabla nitoke hapa mimi nataka deposit.
Tell this lady that mimi silipi. Skiza.
Nataka deposit.
Ambia udem mimi silipi.
Hey.
Mimi ndio nalipana. Sawa.
Yawa, mimi nataka deposit.
Mimi silipi.
Mtoto mimi Christine.
I do pay.
Christine lazima atunzwe. Juu kwa sababu Christine si yeye ndiye alijiletea mimba, ni wewe ulienda ukampa mimba. Sasa mimi nataka deposit bro, ndugu yangu,
Deposit yani?
ya kutunza Christine.
Bro, huyu dem ni kaa ako njaa, mpe kitu akule. Huyu dem ako njaa mba.
Hakuna njaa. Christine penye yako, beshti yake amempea wiki, beshti yake amempea wiki.
Huyu dem ako njaa vibaya sana, mpe kitu. Because I actually tunge reason, I'm telling you this, tunge reason, angeongea na sauti ya mtu mature, angeongea kama mtu mature, I'm telling you this, ningempea kenye anadai.
Pesa ni 20,000, nataka deposit ya 10K.
Lakini juu ya hizo kelele zake anarukaruka hapa ni kama mtu ajielewi. Bro, ka uko na chai manze, pea huyu dem akunywe, akule chai. Huyu dem ako njaa.
Ati chai. Kwani tumekuja nitakupiga mimi. Kwani ni story za chai hapa? Ni story za chai.
Tulia tu, tulia tu, tulia tu, si chai.
Ni story za chai. Na ni nini?
Anasema tu, tulia tu.
Huyu dem ako njaa.
Huyu ni nani huyu? Huyu ni nani huyu?
So, okay bro, kitu tufanye, wacha tu utaniambia, si niko na namba yako, niko na namba yangu. So we have to help Christine. Sawa. Lazima tumsaidie asije akafanya kitu mbaya, maanake saizi anaweza enda atoe mimba.
Ati deposit, deposit.
Si ndio?
Things ziharibike.
Kwani ni loss?
Oh my goodness, deposit, deposit.
Nataka deposit.
Kwa nini nyumba?
Si nyumba lakini sasa mimi hata sielewi bana. Sawa, so acha mi
Enyewe leo umenikutanisha na chizi. Leo zi. Hey, Raf. Raf, please next time if you want me to talk next time.
Sasa wewe unapatikana na mimba hapa alafu usiongeleshwe. Usiongeleshwe. Mimi nitakuongelesha. Kifua yako bado mbichi.
Next time if you want us to reason like men, kindly jua ni
My name ni kwa jina langu.
No, I you are Z. Sitaki kuwa na nightmares zingine zenye hazifai kwangu.
Tatu nyamaza juu hadi utashtuka.
So bro, eh? I think hiyo story na Christine we are tusha sort like I have hey
Tusha sort juu at least ame calm down akaitikia majukumu. La sivyo huyu mimi ningempepeta.
ame calm down. Kwani mtu alikuwa wow. Wow, go ahead.
Obanange ese esie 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 khukuya njo khurumula.
Cheki anasema.
Sijui. So
Kindly translate it.
Kwa nataka nikujueni mjaka, unataka nikuongelesha Kijaluo ya Wanyathini.
Wewe unaitikia majukumu. Wewe unaitikia majukumu leo.
Now, do this, eh? No, do this, eh? You know, nisha kutolerate sana. Now you're becoming too noisy. Like I can't bear this, right?
Tu. Maringo ya peni 9 pelekea bibi yako huko.
Nimekutolerate more than enough. So kindly have some respect for yourself, right?
Tolerate my shit.
Respect yourself kidogo. Na ushushe sauti na uongee watu wakusikize. Kindly talk so that people can hear you.
Kwani nilikuwa nafanya?
You are just shouting, me, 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 pe, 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 pe. No one is hitting you.
Kwani nataka ubembelezwe?
No. Mimi hadi ai nibembelezwe na nani?
Shouting my shoes.
Please communicate, don't shout, communicate, right? Let people hear what you're saying. Communicate, right?
Mimi ni shida yako. Mimi hivyo ndio nitakuongelesha juu watu kama nyinyi, people should take you rough so that you can know what life is.
Communicate. Communicate. Look at your handbag.
Yeah. Hey, India, inatoka India. India, India mama. Wewe kwanza unafaa kuitwa mama, wewe si baba wewe. Juu unapatikana tu mimba ovyo ovyo. Tunamaliza historia ya Giraffe. Juu mimi nachelewa, watoto wangu nafaa kwenda kuwatoa shule.
Sawa. Sawa, sawa. So manze, bro, mimi nashukuru sana. Acha tutumalize. Guys, thank you so much for watching. Cut.
Huyu.